Halo, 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 karibuni wapenzi wasikilizaji kwenye kipindi cha Money Stars, katika kipindi cha Kajipange Tena. Kipindi cha Kajipange Tena kitaletwa kwako siku ya Jumatano tu saa 7 kamili mchana mpaka saa 8 kamili mchana. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare na wengine, wakaribishe na wengine wakapate kusikiliza. Somo hili la Kajipange Tena litakuwa linahusiana na natoa elimu ya kujirekebisha pale ambapo tumekosea. Ndio maana Kajipange Tena. Pale ambapo umefanya kitu ambacho ulikuwa unatazamia kukifanya kwa muda mrefu, umetamani kukifanya kwa muda mrefu, lakini kila ukifanya ukipiga hatua hausogei. Kwa hiyo tunakuambia tena sisi kama Money Stars Stories, kajipange tena. Haujakosea kwa ubaya, ni ubinadamu, maybe exposure huna, au maybe ujuzi wa hicho kitu hujakisomea, lakini unakitamani kiko ndani yako. Kwa hiyo tutakuwa tunaleta elimu ya Kajipange Tena kwenye upande wa biashara, kwenye upande wa elimu, kwenye upande wa masomo, maisha, kwenye mahusiano, kwenye mapenzi na kila kitu. Usikose. Kaka hapa hapa Money Stars Stories, na waalike wenzako, share kwenye magrupu yako ya familia, ya ndugu, jamaa, marafiki ambao wanapenda kujifunza pamoja nasi. Karibu sana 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 Money Stars Stories. Usisahau kusubscribe kitufe chekundu right now kinakuwa cheusi ukibonyeza, and then una share na wengine, una like, una comment. Karibu sana kwenye comment maoni yako, share maoni yako, andika maoni yako in a positive way, not in a bad way. Karibu sana sana sana, tunakupenda. Subscribe. So leo katika kipindi chetu cha Kajipange Tena tupo na mwamba mmoja, tumuite Mwamba. Yeye alitamani sana kufanya biashara, apate hela, awe milionea, awe kubwa, yani tajiri, aitwe tajiri mjini. So dream yake amejaribu, amejaribu, amejaribu kwenye ajira, imeshindikana. Amejaribu kuajiriwa, imeshindikana. Amejaribu kulima, imeshindikana. Akasema sasa mimi nataka nianze na biashara hii. Akapiga hesabu zake, akaona kwamba hii biashara ya juisi ya miwa itamlipa, lakini yeye sio mkulima wa miwa, yeye ni mnunuaji wa bidhaa za miwa, atengeneze juisi na ikiwezekana pia auze miwa. So mwamba wetu yeye alikaa chini akawaza, akaumiza kichwa, wapi atapata kuwa milionea. Kwa kumsoma haraka haraka huu mwamba wa juisi ya miwa, yeye alisema kwamba yeye akinunua mua mmoja ambao unauzwa shilingi 2500, sawa, atauza glasi 7 za juisi ya miwa. Kila glasi atauza kwa shilingi 1000. Kwa hiyo akizimaliza glasi 7 kwa siku atakuwa amepata shilingi 7,000. Tunachukua minimum ya shilingi 7,000 kwa siku kwa maana ya mua mmoja. Kwa hiyo inaweza kaenda kwa siku akauza miwa mitatu minne. Kwa hiyo tuanze kwanza mua mmoja, atapata faida shilingi ngapi? Kwa hiyo yeye mwamba alivyopiga hesabu zake kichwani akasema kwamba mimi nikipata kwenye mua mmoja napata shilingi 7,000. Kwa hiyo nikitoa manunuzi 2500 nitakuwa nimepata faida ya shilingi 4500. So faida ya shilingi 4500, right? Kwa mua mmoja. Kwa siku nikauza miwa 100 ya juisi, juisi inaenda tu miwa pisi 100 kwa faida ya shilingi 4500, nitakuwa nimetengeneza faida ya shilingi 450,000 kwa siku. Hiyo ni faida. Toa manunuzi yale ya shilingi 2500 kwa maana shilingi 250,000 ya miwa 100. Nadhani tuko pamoja mpenzi msikilizaji, au nimekuacha niende polepole? Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Waalike na wenzako waje, waje, waje wengi wote tumchambue mwamba, mwamba, mwamba. So, kwa siku mwamba huyu atapata shilingi 450,000 ya kuuza miwa 100 ya juisi ya miwa. So kwa siku 30 mwamba atauza shilingi ngapi faida? Kwa hiyo tukapiga 450,000 ya faida siku moja, tuzidishe kwa siku 30 ambazo yeye hapumziki tu, anafanya production, production, production. Siku 30 yeye anauza juisi ya miwa, juisi ya miwa. Hakuna Jumamosi, hakuna Jumapili, hakuna sikukuu kwake, kazi kazi. Okay, 450,000 mara siku 30 atapata 13,500,000 za kibongo. So kwa mwaka mwamba Atauza shingapi? Kwa hiyo mwamba akachukua 450,000 kwa siku akazidisha mara siku 365. Unaona yeye haumwi? Mwamba huyu ana nguvu zake. Haumwi, hafanyi chochote, anapiga kazi siku 365. Akapiga rafu haraka haraka kwa serikali yake ya kichwa inavyomtuma kwamba nikipiga siku 365 kwa faida 450,000 nitakuwa nimepata milioni 164,200,000. Hiyo milioni 164,200,000 nikifanya tu marejesho yangu, madeni madeni, kausha damu zangu zile, siwezi kukosa chini ya shilingi milioni 100. Yani milioni 64 nimesacrifice, nimefanya makorokocho yote. Je, mpenzi mtazamaji, mimi na wewe tukae chini tumchambue huyu mwamba wa juisi ya miwa. Je, hii milioni 164 itazaa faida au akajipange tena? Usisahau kusubscribe, comment, like, share, waalike na wengine wengi wengi waje tumchambue mwamba wa juisi ya miwa.